Time to testify the goodness of Jesus Christ.
Nawasalimia kwa jina la Yesu. Niende moja kwa moja kwenye ushuhuda, lakini kabla ushuhuda, kwa wale ambao nifahamu, naitwa Aristotle. Sasa mimi namshukuru Mungu, ila ushuhuda wangu Bwana, kwa hiyo usichukulie vibaya, ila ni mimi najichukulia nimekuja hapa kanisani mimi kama mimi. Kwa hiyo interpretation yoyote ambayo utaichukua wewe kama wewe itatafsirika kwako. Wewe kama wewe, kwa sababu akili ni nywele, kila mtu anaza kwake. Sasa mimi namshukuru Mungu. Mungu ameniponya. Ameniponya mizigo ya dhambi. Nitumie uhuru wa kujieleza, kikatiba upo. Lakini pia nitumie uhuru wa kibibilia. Tunatakiwa tumwaibishe shetani. Amen. Nikienda moja kwa moja kwenye pointi, Mungu amenisaidia. Mimi nilikuwa na struggle sana kwenye issue ya sex. Yaani ngono, kuacha kufanya ngono. Ndio maana nilitangulia kuomba samani kwanza pale mwanzo. Kwa hiyo hicho kitu kilikuwa kinanisumbua sana. Na muda mrefu sana, miaka mingi, nilikuwa najaribu kuacha, lakini nilikuwa naona nashindwa. Na nafikiri kama mara moja au mara mbili, mpaka prophet kuna kipindi alinisimamisha, nilikuwa nimekaa pale, nikamwambia mimi najaribu nashindwa. Akaniambia wewe ni mkweli, unaeleza ukweli.
Prophets are the mouthpiece of God. When they speak, God has spoken.
When you marry?
Lini utaoa?
I'm waiting for God's time.
Hey, God's time.
Yeah, you have to let
Why there are some things you are not waiting God's times?
Kwa nini baadhi ya vitu hausubiri muda wa Mungu?
Because I'm old enough.
You are old what? So if you want to wait God's times, you need to stop everything.
Kwa kama unataka kusubiri muda wa Mungu unahitaji kuacha kila kitu.
You have to help me, sir, because I'm old. I need to marry.
You always.
I'm older.
Eh?
I'm older.
You know what I'm saying? You need to stop everything. Yeah?
Sure, I find myself I can't.
Because you speak the truth.
Na kwa sababu umesema kweli, kuanzia leo
From today, we see the power of helping you.
utaona nguvu ya kusaidia.
I love the true man.
Nampenda mtu wa kweli
Because you understand what I have said.
kwa sababu umeelewa nilichosema.
I'm telling you.
Ninakwambia,
Pray for you.
nakuombea
And you are going to come out from it.
na unakwenda kutoka kwenye hicho
And you are going to marry.
na unakwenda kuoa.
Even if devil is fighting with your financial,
Hata kama shetani anapambana na eneo lako la kifedha, lakini kuanzia leo
but from today, God is going to see you through.
Mungu anaenda kukuonekania.
I mean, Jehovah waits.
Namaanisha Mungu neno, Yesu Kristo anaenda kukuonekania, anaenda kukuonekania kwa sababu anampenda Yesu.
Jesus Christ is going to see you through. He's going to see you through because you love Jesus. You have said the truth.
Umesema kweli, kweli,
Truth. Truth.
kweli.
Good man. Very good man.
Mtu mzuri sana.
You speak the truth.
Umesema kweli.
But you have to help me, sir, because I have several friends, girls, and sometimes I can't make wise choice because I have some of them.
Eh? Sometimes you can't make what?
A good choice.
Because you have how many? You have 5.
I have 3.
3.
Yes.
He's saying the truth.
Amesema kweli.
He's saying the truth.
Amesema kweli.
I have a 3.
Ninao watatu.
I don't know which is which.
Sijui ni yupi.
Came church. Church is for the help.
Ulikuja kanisani, kanisa ni kwa ajili ya kusaidia.
A true man is not ashamed to speak the truth.
Mtu wa kweli haoni aibu kusema kweli.
Because if you need to be helped,
Kwa sababu kama unahitaji msaada, Unasema kweli.
you speak the truth. I will talk to you.
Nitaongea na wewe.
Just more time to you.
Na muda mwingi na wewe.
After that moment,
Baada hiyo,
I'm telling you, your life will never be the same.
ninakwambia maisha yako hayatakuwa kama ilivyokuwa tena.
Testimony continues.
Na hilo tatizo lilikuwa limenisumbua sana. Kila nikiamua kusema kwamba sitaki hicho kitu, naona kwamba narudia, narudia, utashangaa kwamba tunakuwa na visichana visichana viko huko, ndio umetoka kanisani kinaanza kukupigia simu tena, oh, my baby sijui nini nini. Sasa ule upako wote unafanyeje? Unaisha. Nasema kwa sababu nimepona, ndio maana na ujasiri wa kusema. Najua siko peke yangu, lakini mimi ni kama mtu ambaye amekamatwa. Of course wezi ni wengi mtaani na wanaofanya makosa ni wengi, lakini mimi nimejitokeza. Kwa hiyo namshukuru Mungu, nimepona kwa kweli. Kisaikolojia masuala ya ngono ni magumu sana kuacha, kama ilivyo addiction kwenye mambo mengine kama ulevi na vitu kama hivyo, ni ngumu kama umezoea. Kwa wale ambao wako used kwenye mambo hayo wanafahamu, yani unahitaji mkono wa Mungu. Kama sio Mungu ni ngumu sana kuacha. Kwa hiyo unaweza ukawa unakuja kanisani Mkristo mzuri kwa muonekano, lakini siri yako naijua wewe mwenyewe. Kwa hiyo mimi nimestruggle sana. Yaani mpaka kuna kipindi nilikata tamaa kwamba hivi mimi kweli nitaenda kuirithi mbingu. Maana huko nyuma nimeokoka nikiwa teen kwenye miaka 10 na hayo mambo mimi sikuyajua. Nilipofika chuo kikuu mwaka wa pili ndo nikaja kucontaminate hiyo tabia. Kwa hiyo nikawa nimeanguka kabisa, kila nikijaribu kujinasua, nikijaribu kufunga na vitu kama hivyo, haiwezekani kabisa. Yaani mpaka nikafika nimekata tamaa. Na hata matatizo mengine ambayo nilikuwa napata, nilikuwa najua root cause, kini sababishi ni kwa sababu nimeanguka kwenye dhambi. Kwa hiyo nimestruggle sana, lakini namshukuru Mungu sikukata tamaa kabisa. Najua Wakristo wengi kusema kwamba najua Wakristo wengi uzinzi na vitu kama hivyo, uasherati ni dhambi kubwa sana kwa mitazamo ya Kitanzania au Kiafrika. Lakini mimi nilikuwa najaribu kumwambia Mungu kwamba anisaidie, nitaweza tu. Mbona huko mwanzoni vijana wenzangu walikuwa wanashiriki ngono wakati tuko shule, mimi nilikuwa siwezi kushiriki. Kipindi kile mbona niliweza? Nikawa najua tu ipo siku nitaweza. Kwa hiyo nimeendelea kwenye hayo maisha ya yani hivyo, unasimama unaanguka, unasimama unaanguka, unasimama unaanguka. Unajua ile michezo ukikumbuka, ile akili ya mwanadamu kisaikolojia inaweza kurewind vitu. Ukikumbuka unaona da, hizo unaweza kuanza wewe au ndo hivyo shetani akainua wale watu wakaanza kukutafuta wewe. Kwa mimi namshukuru Mungu amenifungua kabisa. Yaani kwa mara ya kwanza nime experience ile furaha kama niliyokuwa nayo mwanzoni. Nilikuwa sina furaha kabisa, hata kama kwa nje labda nilikuwa naonekana kwamba nacheka, lakini nilikuwa sina furaha. Kumbuka dhambi, matokeo ya dhambi yoyote ile, hata kama ukitabasamu, ukifanyeje, lakini nje unaonekana unatabasamu, ndani hauko sawa. Na kwa mtu ambaye unaijua kweli, uliishi kwenye Roho Mtakatifu. Maisha yangu mimi kidogo ni tofauti. Watu wengi wameokoka kwa sababu ya maisha yangu, na hivyo ni watumishi wakubwa tu wa Mungu mpaka sasa hivi. Sasa mimi nilikuwa na kwa nini nisiende mbinguni? Kwa nini? Mungu alikuwa ananikumbusha vitu vingi sana. Lakini namshukuru Mungu nimekuja hapa, japo nilikuwa siamini sana kwa sababu ya sababu fulani fulani, nilikuwa najua tu ngoja niendage tu.
Nimeshajikatia tamaa kwenye upande wa maisha ya kiroho sasa. Ngoja niendage tu. Ngoja niendage tu. Si unajua kwenda kanisani kunaweza kuwa fashion. Ni sehemu ya utamaduni kwamba mtu umezoea. Lakini kumbe Mungu alikuwa na mpango na maisha yangu. Kwa hiyo sasa hivi niko vizuri. Mungu ameniponya na furaha ile ya moyoni. Kwa hiyo sasa hivi wadada si hawanibabaishi. Hawanibabaisha, niko ngunguli bini ngangali. Kwa hiyo namshukuru Mungu sana kwa ajili ya hilo. Na kitu cha pili,
Kabla ya kitu cha pili, toka umesimama au uko kutoka kwenye hiyo kitu kilichokuwa kinakutesa, kuna muda gani mpaka sasa kinachokufanya wewe kusema kwamba nimepona, niko huru, ni nini hasa?
Nina miezi kadhaa, lakini hata hivyo experience ya kiroho, spiritual experience, ni ngumu kuielezea kwa sababu na essence ni wewe muhusika.
Ndio.
Mtu akisimama huwezi kumjua kama ameponywa, yani huwezi kumjua aliokoka asiokoka ukiwaangalia watu kwa nje. Lakini uzoefu wa kiroho anayejua ni muhusika mwenyewe kwamba nimehamishwa kutoka eneo fulani kwenda eneo lingine. Kwa hiyo namshukuru sana kwa ajili ya hilo kwa sababu lilinitesa, kwa sababu nilishatesekaga vitu vingi sana huko nyuma kwa maisha ya wokovu. Unajua wokovu siku hizi sio kama zamani. Zamani tulikuwa tunapigwa vita, unanyimwa chakula, unapigwa ukiomba, yani nimeteseka vitu vingi sana. Sasa nilikuwa nasema nikaikose mbingu kwa sababu ya wanawake tu, nikaa inaniuma sana, lakini namshukuru Mungu ameniponya.
Ushuhuda wa pili,
Ushuhuda wa pili, namshukuru Mungu kwa ajili ya breakthrough, mpenyo ambao Mungu ameuleta kwenye kazi zangu. Namshukuru Mungu nilikuwa mazingira ya kazi yangu ni magumu sana kwa kibinadamu, lakini ilikuwa ni kama wiki tatu hivi zimepita, nilikuwa nimefanya training program ya kwanza ambayo nilikuwa na organize kwa Dar es Salaam, ukiachana ile ambayo nilifanya Mbeya. Kwa Mungu alinisaidia, iliweza kufanikiwa, ikafanikiwa vizuri. Na pia training program nyingine nilikuwa nafikiri ni wiki ya kuanzia kesho, kuanzia tarehe 16 mpaka tarehe 18 nitakuwa na program. Nilikuwa na kupata wateja kwenye training program ni ngumu sana. Watanzania wengi wa Afrika hatujui kununua maarifa. Then mtu kama unauza maarifa, dada aliotoka kushuhudia pale yule wa kwanza nafahamu. Yani kupurchase kitu kinachoonekana ndo watu wa kawaida, lakini kununua skill ambao unaiuza watu ni wagumu. Kwa hiyo ni ngumu sana hata kwenye mashirika ya serikali binafsi, ukiandika barua nyingi masio na wizarani wanazikataa. Lakini namshukuru Mungu nikawa sina jinsi, sina connection kwamba nafanyeje sasa, training inakaribia. Kwa hiyo nikajaribu kumshirikisha, nikakumbuka ule ushuhuda kwamba Mungu, prophet alisema Mungu yuko ndani yetu, yani tuna Mungu ndani yetu. Nikasema okay, vile vitabu vimejaa kule kazini mezani, nikachukua vile vitabu nikaanza kusali, nikasema we Mungu si yuko ndani yangu, basi naomba unisaidie. Namshukuru Mungu from nowhere. Tena juzi juzi hapo nikapigiwa simu toka chuo kikubwa fulani hivi, wakasema wana watu wataleta kwenye mafunzo, na nikapigiwa tena toka chuo kingine Mwanza, wakasema watu wanaleta mafunzo. Kwa hiyo namshukuru Mungu amenisaidia kwa ajili ya hilo.
pigia Yesu makofi. Hebu mshauri mtu labda ambaye anaye anateswa, yamkini hapa watu ni wengi, huwezi kumjua mtu kwa nje. Unaweza ukamshauri kitu gani kwa hali uliyopitia ya mwanzo sana sana ile, na mtu ambaye pengine anapitia kwa habari ya mambo ya breakthrough kwenye biashara yake?
Karibu.
Mimi nachoweza tu kusema kwamba if you don't change nothing will change. Kama hutabadilika hakuna kitu kitakachobadilika. Kwa mfano unakuja hapa kanisani, sawa, tuna nabii wa Mungu mzuri mwenye upako mwenye nini, hata kama akikupa unabii mkubwa kiasi gani, kama huta play ile sehemu yako ambayo unatakiwa ufanye sehemu yako, hakuna kitakachotokea.
Pigie Bwana Yesu makofi mengi. Kila unapopiga magoti yako mbele za Mungu, muombe Mungu neema akusimamishe yeye. Kufanya uovu ni kitu kidogo tu. Yaani huwezi. Kwa hiyo kila mmoja ajue tu kwamba unapopiga magoti mbele za Mungu, mwambie Bwana Yesu, naomba unishikilie. Wewe ukiniachia tu, mimi nafanya vitu ambavyo havijawahi kufanywa hapa duniani. Hapo yeye, kwa sababu yeye ni msaada wetu, atakushika mkono katika yale mapito. Ukisimama mwenyewe, hiyo maana yake ni nini? Ni nguvu zako. Kwa hiyo lazima uweze kumtambua Bwana Yesu kwenye kile ambacho unakipitia. Mshirikishe kila unapoomba, mshirikishe, mwambie Mungu, nitazame tena, mimi ni mzinzi. Yaani usifiche, kwa sababu yeye kwanza si anajua. Mwambie tu mimi ni mzinzi, mimi nina tabia ya uwizi, japokuwa nimeokoka, lakini naomba unisaidie. Usione aibu, kwa sababu yeye ni baba yake. Haleluya. Nimelisema hili, najua wengi tunapona katika eneo hilo. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumpigie Bwana Yesu makofi kanisa. Mungu akubariki ndugu, ushuhuda wako ni mzuri. Tunajua kabisa kama ulivyosema kwamba mimi ni mwizi ambaye nimejileta mbele, kuna wezi wengi. Ni kweli sisi wote kuna baadhi ya maeneo tumefeli, lakini pia tumekuwa wagumu kusema. So tunashukuru sana, tunaamini wengine pia tutapata nguvu ya kushuhudia wakati mwingine. Asante sana.
Amen.
Hallelujah.
Keep watching POG Family TV. Jesus Christ loves you.